T.R.Msigwa amezungumzia ni kwa namna gani tunahitaji kujidhatiti kwenye kuonyesha uthibitisho. Wewe binafsi ni mwanadamu, wewe binafsi unaumwa. Kwa namna gani 4A9 ilianza kukusaidia wewe mwenyewe kabla hata haijamtibu mtu mwingine na akatoa ushuhuda wako wewe mwenyewe mtafiti, unaweza kutuambia nini?
Nimefurahi ulivyoniuliza, lakini kwanza mimi binafsi na situmii dawa aina yote tofauti na 4A9. Huu ni ukweli wangu ambao sina shaka na ujua hilo.
Na una muda gani hujatumia dawa yoyote ile?
Na nichukue zile akili za wazee wetu wa zamani, maana alikuambia mtu labda enzi za Zige, labda mimi nichukulie enzi ya Mkapa, kutokea enzi ya Mkapa mpaka enzi ya Suluhu sijatumia dawa ya kizungu na sitarajii kutumia. Labda itokee bahati mbaya kitu ambacho hakina ufumbuzi, kwa sababu ukitizama kwenye YouTube kuna watu mbingu pale ambao ni wakufunzi wa IT wameshindikana India kwa sababu ya figo, lakini sisi tumewatibu kwa kutumia 4A9 figo.
Sawa sawa.
Ukienda kwenye YouTube ukitizama watu wa moyo wameshindikana, tumewatibu, hawana kipato cha kulipa, tumewatibu kwa gharama ndogo ya moyo. Sukari, watu walitaka kumkata kapteni ule mguu, nikaambia msimkati, tumeitengeneza 4A9, leo yule mzee anatembea anaenda shamba. Kwa hiyo magonjwa mengi ambayo yamepata ufumbuzi kupitia dawa ya 4A9, na 4A9 naizalisha mimi. Kwa hiyo naamini kwa maradhi mengi, naamini mtu sana wa mazoezi, kwa hiyo naamini kuna unafuu fulani wa maradhi. Kwa hiyo nikitumia 4A9 kila siku asubuhi, nazidi kuimarisha mfumo wa kinga, na kinga zinavyoimarika tafsiri yake maradhi yanapata kidogo jawabu sahihi. Kwa hiyo labda magonjwa ambayo nitakuwa nimeanguka, wale wanaonilea waseme sasa bwana, hapa lazima ufanyiwe kitu fulani. Hiyo not case. Lakini hivyo na akili timamu haiwezekani.
Okay.